Madam, mtu wako huyo hapa. Natumai niko ndani ya muda.
Ilikuwa bakia dakika moja tu. Siku nyingine ukichelewa, jua kazi hauna.
Hapa hakuna cha kuchelewa madam. Yaani huyo alikuwa analeta utata, nikamtia begani nikamleta.
Muuza maji, muuza maji maji.
Wewe, aliyekuruhusu ukae hapo nani?
Naam.
Nani amekwambia kikao kinakuhusu?
Huyo hapa.
Get out. Toka!
Naam. Nasikiliza.
Na hizi mazungumzo yangu mimi na wewe ya kipindi kile hayakukuingia akilini. Nilikwambia kamwe hauwezi kuwa na mdogo wangu.
Sasa kama hutaki niwe na mdogo wako, unataka niwe na nani? Niwe na wewe au?
Shut up. How dare you?
Hapo sasa sijakuelewa. Ila kuhusiana mimi na Haitham, swala la kuachana hilo sahau. Tunapendana sana.
Basi nikupe pole kwa sababu Haitham tayari ashapata mchumba ambaye wazazi wetu wamemchagulia. Na hapa tunapoongea wako kwenye harakati ya kuvishana pete. Kwa hivyo Haitham hawezi kuwa wako. Nimekuita hapa kukupa hizo taarifa.
Haitham hawezi kunisaliti. Hivyo siwezi kudanganyika na maneno yako.
Nilijua tu hautaamini. Shika.
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujali ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha, kama asali niongeze. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake nikupa. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake nikupa. Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi muuza maji.
Huyo ndo mchumba wake. Na kama unavyoona wenyewe wana furaha zao. Kwa hiyo kaa mbali na maisha ya mdogo wangu, la sivyo kitakachokukuta utashindwa kukisimulia.
Nina maumivu, nina maumivu. Oh, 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 oh.
Nadhani umeona dharau zake.
Mwache afanye vyovyote anavyofanya. Sasa mkaidi. Mwache ajue vya mbele. Sisi tunajua vya nyuma. Kama nzi vile.
Baba.
Mwanangu, binti yangu kipenzi, hujui kwa miaka mingapi nimesubiri kusikia hilo neno kutoka kinywani mwako. Naomba nisamehe.
Tayari mama ameshaniambia kila kitu kilichotokea. Nimekusamehe babangu.
Asante.
Tena una bahati sana Mr. Diba. Hawa amekuletea kajukuu kike kazuri kama mama yake mwenyewe.
Asante. Nashukuru kwa kunipa nafasi nyingine.
Kilichobaki ni kukutana pande zote mbili sasa. Hao ndio kamwone mdogo wako ili mpate kufahamiana. Manake ni yeye tu ndo bado hamjaonana.
Sawa, haina shida.
Sawa baba, natumaini tutaelewana. Maana mimi sipendi drama kabisa.
Wala usijali, yuko vizuri. Au sio mama yao?
Sawa Mr. Liba, mimi sina pingamizi. Ni vizuri sana hawa akamjue mdogo wake.
Kumbe ni wewe. Haya, nikusaidie nini?
Nilikuwa nina maongezi na wewe. Sijui tunaweza tukaongea.
Kama unaongea ongea na kusikiliza. Alafu mimi na wewe hatuna ukaribu wote ule. Sasa sijui unataka tuongelee mada gani?
Munira, mimi nina mimba. Na hiyo mimba ni ya Mawese. Nimejaribu kuzungumza naye lakini hataki kunielewa.
Hivi wewe ungekuwa katika nafasi yake ungekubali? Yaani mtu atembee na rafiki yako, alafu kesho ama kesho kutwa kashapata mimba akuletee mzigo, ingekuwa wewe ungeweza?
Najua nilikosea, lakini huu ujauzito ni wa Mawese kweli. Na mama pekee ndio anajua baba wa mtoto ni nani. Hivyo nimekuja tu kukwambia mimi na Mawese lazima tuungane kwa ajili ya mtoto wetu.
Sasa nisikilize kwa makini wewe Kisebengo. Hiyo mimba, hiyo ya Keni ama ya Mawese, mimi hainihusu. Na wala sioni sababu ya wewe kuja kuniambia yote haya.
Najua kuwa wewe na Mawese mpo kwenye mahusiano. Lakini mimi nimekuja tu kukupa taarifa kuwa Mawese ndiyo baba wa huyu mtoto. Hivyo mimi siwezi kuwa single mother wakati baba mtoto wangu yupo.
Sasa hapo mwenye maamuzi ni Mawese. Wewe mbona unanifuata mimi kuniambia maneno yote hayo? Inamaanisha kuwa Mawese hayupo tayari kuikubali hiyo mimba. Na ndio maana ukaona uje kuniambia maneno yote haya ili mradi nimwache Mawese. Ila kwa taarifa mbaya tu tulionayo ni kwamba mimi na Mawese kamwe hatuwezi kuachana. Hivyo basi umegonga mwamba, na ninavyoongea kuanzia sasa hivi, toa hizo ngwara zako, ondoka kwetu. Ondoka kwetu.
Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho. Inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu.
Mtizame kwanza, kazi umalaya tu, muone sura yake ilivyokuparama kama jua la kiyama. Shenzi mkubwa wewe, shwaini, pumbavu.
Oh, oh,
Mama, mimi tayari nimeshampata baba. Itakuwaje kuhusu wewe na baba? Maana sasa hivi tayari ana mwanamke mwingine.
Usijali kuhusu sisi. Sisi ni watu wazima. Mambo ya mahusiano na mapenzi sio muhimu kwetu. Cha msingi ni nyinyi watoto.
Mama, lakini yule alikuwa ni mume wako. Upo tayari kumwacha kwa mwanamke mwingine?
Unajua binti yangu, mapenzi ni kama manukato. Kuna muda unafika ile harufu yake nzuri inakwisha. Na mapenzi yako vile vile mwanangu. Muda ukipita bila kuyapendezesha yanaisha. Sikuwa na mawasiliano na baba yako kwa miaka mingi. Hivyo taratibu mapenzi yangu kwake yalienda yakaisha. Hivyo kwa sasa simuhitaji tena kama mpenzi wangu, bali ni baba watoto wangu tu.
Ndio maana wanasema utu uzima dawa. Yaani ingekuwa mimi hapo, sijui kama ningeweza kuvumilia hiyo hali.
Alikuwa anataka nini?
Alikuja kuniambia tu mambo yake ya mimba. Sijui nikae mbali na wewe, mnaenda kumlea mtoto wenu. Yaani mambo kibao.
Hivi huyu ana wazimu eh? Yaani karibu kwake, alafu na mimi anataka kuja kuniharibia. Ashindwe na alegee.
Achana naye. Hawezi kunitisha kwa lolote lile. Nimemchamba pale mpaka ameondoka.
Safi sana, umefanya vizuri. Na siku nyingine asikuletee mambo ya nywinywi wala nywinywinywi. Wewe ndo Mrs. Mawese OG, hakuna mwingine.
Mrs. Mawese ni mmoja tu. Hata hivyo, siwezi kukubali kutenganishwa na wewe kisa tu maneno ya watu. Mimi na wewe kitakachotutenganisha labda ni kifo tu.
Hicho ndo kinachofanya nikupende zaidi. Na sisi huwa tunasema umugolagole atafishibwenke yono inzu yake ku maboko yake wene nyene.
Kipenzi, wewe kila siku ni mtu wa kuniambia mafumbo. Aya, hiyo nayo ina maana gani sasa?
Nachomaanisha ni kwamba mwanamke asiyokuwa na akili huvunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Mm.
Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikikosa na nisamehe.
Mjuba mume wangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Maana toka ile siku amekuja Vinash umebadilika kabisa yani.
Ndiyo. Unajua maneno ya Vinash kuhusu Kau bado yananiumiza kichwa. Hivi unahisi yule mtoto atakuwa amekufa kweli? Au alisema vile ili kupata attention yangu? Maana mimi naamini hakuna mzazi ambaye anaweza kucheza na maisha ya mtoto wake.
Hata mimi nimeliona hilo. Alikuwa serious sana kipindi anaongea. Lakini mimi niseme kitu mume wangu. Ni bora uende huko huko ili tujue kama Kausari kweli amefariki au la.
Mke wangu, ni kweli unataka niende kwake?
Ndiyo, mume wangu. Najua kama Kausari sio mtoto wako. Lakini kwa miaka yote hiyo tumekuwa tukiishi na kuamini kwamba wewe ndo baba mzazi na Kausari amekuwa akiishi kwa kuamini wewe ndo mzazi wake wa halali. Na sidhani kama kifo chake wewe itakuwa kinakufurahisha.
Basi sawa. Nikitoka hapa nitaenda nione kinachoendelea kule. Ila nilikuwa nataka tuongozane wote mke wangu. Usije ukaja kunihisi vibaya baadaye.
Mwanaume hata umlinde kwa bastora, akiamua kuchiti anachiti tu. Hivyo wewe nenda, mimi utanikuta hapa hapa nyumbani.
Nashukuru mke wangu kwa kuniamini. Lakini nikutoe hofu tu. Mimi najielewa sana mmeo. Lakini pia siwezi kuruhusu hilo litokee kwa sababu nakupenda sana.
Wewe nenda ili tupate uhakika.
Dada.
Vipi mtafutaji? Mbona kama umechoka? Na wakati kanuni yetu ya maisha ni kwa mtafutaji achoki. Ama tayari umeshapoteza kazi?
Mdogo wangu kibarua kimeota nyasi. Yaani nimeona bora niondoke mwenyewe nirudi nyumbani tu kupumzisha akili. Napoelekea nitachanganyikiwa. Huwezi amini. Napambana kila siku kukaza getini pale, kupambana. Nimetulia zangu na fua zangu laba, geti linagongwa kama kawaida yangu. Nani nani nani, mtu atoe jibu. Nikanyanyuka na hasira nikasema hawa ndio wataka kuniharibia kibarua changu washenzi washenzi. Nikabeba beseni mwaga maji kumwangalia hivi tajiri, nimemwagia maji. Madam Haisam.
Tena umemwagia bosi wako maji.
Muda huo nishachanganyikiwa, sijui kama kazi ninayo au sina. Nimekaa hapa maana tajiri nimemwaga maji hajaongea neno hata moja. Kimya vile vile, kakunja sura, kavimba balaa. Mimi muda huo natetemeka ndugu yangu. Nimetulia pale getini, namuona anatoka na mabegi yake tena. Safari kwao. Kanibakisha na ule udani. Kwa hata sielewi na mimi na ule ndo hivi kabisa chui na paka sielewi inakuwaje. Nimeona bwana nijiongeze rudi zangu nyumbani nije kupumzisha huu mwili.
Ah, we dada we. Kwa hili sidhani kama utatoboa. Maana kama ni mkosi ama ni gundu, basi kwako limezidi. Maana we kila siku lazima upate matukio.
Hapa hamna kazi tena mdogo wangu.
Basi mimi nikushauri kitu. Unabidi uanze kutafuta kazi nyingine. Maana kule tayari umeshaharibu.
Yaani umeona hapa nimesinzia, nilikuwa nawaza hilo swala la kazi. Mpaka nimepitiwa na usingizi. Kwa sababu nawaza nitafanya kazi gani. Kazi nyingi nishabaruza baruza. Sio unajua dada yako mimi mgaigai. Boda boda nishapiga. Debe nishapiga. Sijui nini, yani vikokoro vingi nimemaliza. Nafanya kazi gani mdogo wangu?
Au mimi nikuunganishe kule ninapofanya kazi ya mama ntilie.
Yaani mimi nikafanya kazi ya mama ntilie? Ah, mimi siwezi. Hilo jambo haliwezekani. Nikaoshe vyombo 4 5, 45 cost namba chafu. Nikahangaika na masufuria. Kwanza wateja mimi nitagombana nao, picha linaanza. Kwa sababu watanichanganya. Mimi bora niende zangu studio nikabebe magunia ya viazi huko, magunia ya nyanya studio, nikabebe magunia ya nazi huko. Lakini hizi kazi ndogo ndogo laini laini mimi siwezi kabisa. Hapana. Alafu sikia nikwambie, mimi mtafutaji, sichoki. Mimi sijakata tamaa, afu mimi kazi ujue sijafukuzwa na bosi. Mimi nimeondoka mwenyewe kutokana na nishafanya soo kule. Kwa hapa nasikilizia tu jalamba. Lada italalia wapi, mzani wapi utaelemea. Sawa mdogo wangu, tuachane na hayo. Pamoja na mazingzong yote yanayoendelea mdogo wangu. Kwa pita pita zangu nikakukumbuka, nikasema ngoja nikubebe kazawadi. Kidogo chetu, kikubwa chao.
Marhaba, karibuni sana.
Asante baba.
Kwa kweli siku ya leo nina furaha sana.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Hawa, hapa sasa ndo nyumbani kwako.
Mashallah, pazuri.
Umejitahidi.
Mimi niseme tu siku ya leo yani mimi nitakupona furaha na mmekuja na bahati. Ji! Ji mwanangu.
Nakuja baba.
Ah, nipe mkono. Okay.
Muuza maji, muuza maji,